Muktasari wa habari unaanzia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani yuko ziarani na ametembelea vikundi vya wanawake wanaohaha na shughuli mbalimbali kujiingizia kipato, ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hapo kesho Machi 8. Bi Cindy McCain ametoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuwasaidia rasilimali wananchi wa mashariki mwa DRC ambao wanakabiliwa na janga la njaa na wanawake wanaishia kubeba mzigo usio na uwiano wa dharura hiyo ya kibinadamu. Tukitoka DRC tuelekee Somalia ambako nako ziara ya naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA Bi Joyce Msuya na naibu mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO Beth Bechdol imewaonyesha namna takriban watu milioni 7 walivyo na uhitaji wa msaada wa haraka wa kuokoa maisha kutokana na kuathiriwa na janga la njaa, vita na mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi hao hapo kesho watajumuika na wanawake wa Somalia kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na ametoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuwasaidia wanawake hao ambao wamestahimili msururu wa migogoro ambayo haikutokana na wao. Na tuhitimishie huko ukanda wa Gaza ambapo zikiwa zimesalia siku kadhaa kabla ya kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kukiwa hakuna makubaliano ya kusitishwa mapigano, wasaidizi wa kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wameeleza wasiwasi wao mkubwa hii leo kwamba idadi ya watoto wanaokufa kwa njaa inazidi kuongezeka. Ripoti zinaonyesha kuwa mtoto mmoja kati ya 6 mwenye umri wa chini ya miaka 2 anakabiliwa na utapiamlo mkali, na duru za habari zikiripoti mpaka sasa takriban watoto 20 wamekufa njaa, akiwemo mtoto mwenye umri wa siku 14. Mwisho wa muktasari wa habari.